Habari, karibu katika chaneli yako nzuri ya tiba, na leo tutazungumzia kuhusiana na tangawizi, umuhimu wa tangawizi katika mwili wa mwanaume. Lakini kabla sijaendelea na somo langu, ninakuomba usubscribe kwa yeye ambaye bado hajasubscribe katika chaneli hii ili uweze kujumuika katika masomo mengine. Na tumai watu wengi wanakunywa tangawizi, lakini wanatumia tangawizi vibaya bila kujua siri yake, hasa katika upande wa mwanaume. Na leo nataka tuzungumzie kwamba jinsi gani tunavyoweza kuboresha nguvu za mwili wa mwanaume kwa kutumia tangawizi na njia tano tofauti. Na pia katika kuboresha mwili wa mwanaume kwa kutumia tangawizi, basi kuna aina nyingine ya vitu vya kuongeza ili kuweza kufanikisha lengo hilo. Kwa katika uboreshaji wa nguvu za mwanaume ama mwili wa mwanaume, nazungumzia katika hali ya kikubwa zaidi kwamba ni jinsi gani unavyoweza kutumia tangawizi katika kuboresha nguvu ya mwili za mwanaume au afya ya mwanaume kwa ujumla. Sasa nitaenda kukuanzia njia ya kwanza mpaka njia ya tano kwa kutumia tangawizi ukijumlisha na kitu kingine ili kuweza kupata mchanganyiko ambao utakusaidia wewe kuweza kuwa na nguvu, kwa sababu tangawizi huwa ina nguvu ya asili, inaboresha nguvu, lakini pia inaupa mwili mzunguko mzuri wa damu na stamina kwa wanaume. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na unasikiliza video hii katika somo langu hili la tangawizi, sikiliza vizuri kwa makini, fuatana nami na hii itaweza kukusaidia. Njia ya kwanza, kama unahisi una ulegevu wa uchangamfu wa wanaume, hapa nadhani utakuwa unanielewa, basi unaweza ukachukua tangawizi pamoja na asali. Namna ya kufanya, utachemsha tangawizi yako ikiwa mbichi. Ni vizuri utumie ile tangawizi mbichi ambayo si tangawizi ya unga ama tangawizi ambayo ni kavu imekaushwa. Tumia tangawizi mbichi, ichemshe vizuri, saga, ichemshe vizuri, alafu kisha chemka, ongeza kijiko cha asali kimoja kikubwa. Itapendeza vizuri kama utatumia asali ya asili, alafu pia asali iwe nzuri, asali freshi ambayo haikuchakachuliwa, na maanisha asali original kabisa. Kwa hiyo baada ya kuchanganya mchanganyiko huo, utakuwa unakunywa kikombe kimoja nusu saa kabla ya mshughuliko. Kwa hiyo utakavyotumia hiyo itakusaidia wewe kukupa energy na stamina na nguvu, na utahisi mzunguko mzuri katika damu na mwili wako umechangamka. Angalizo, usiweke sukari na badala yake uweke asali. Kwa hiyo utafata hivi, utaona kuna utofauti mkubwa tofauti na hapo awali. Lakini pia njia nyingine ya pili ya kutumia tangawizi, unaweza ukatumia tangawizi pamoja na kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu utakachokifanya, utasaga tangawizi pamoja na kitunguu swaumu pamoja. Kisha utachanganya maji ya vuguvugu kidogo, alafu ukishachanganya maji ya vuguvugu kidogo, utachuja ule mchanganyiko wako. Ukishachuja ule mchanganyiko wako, utakunywa kidogo katika glasi ama kikombe nusu. Hii itakusaidia wewe kuamsha ule mzunguko wa damu na kukupa stamina na nguvu katika jambo hilo. Kwa hiyo pia katika njia nyingine ya tatu ambayo unaweza ukatumia tangawizi, utatumia tangawizi pamoja na limao. Namna ya kufanya, utachemsha tangawizi yako kama nilivyosema pale mwanzo katika njia ya kwanza, tangawizi iwe mbichi, sio isiyokaushwa, pia isiwe ni ya unga. Kisha ukishaichemsha vizuri kabisa, utakamulia limao. Hii itakusaidia kusafisha mwili na kuimarisha kinga, lakini pia itakupa mchangamsho wa damu nusu saa kabla, lakini pia itakufanya wewe upate stamina na nguvu ya jambo hilo. Kwa pia kwa njia nyingine ya nne, utaweza kuchanganya tangawizi, asali pamoja na limao. Hii inakuwa ni ya nguvu zaidi na kinga ya mwili kwa ujumla. Hii inakuwa ni nguvu zaidi. Hapa nazungumzia zaidi zaidi. Kwa hiyo kama unataka nguvu zaidi, Utachanganya tangawizi, asali pamoja na limao. Huu ni mchanganyiko mzuri na pia husaidia kinga na afya ya mwili kwa ujumla. Utakachokifanya, utachemsha pia tangawizi yako vizuri, kisha baada ya hapo utatia asali kijiko kimoja na tone moja la limao ama matone mawili, kisha utakunywa katika hali ya uvuguvugu fulani hivi huo mchanganyiko wako, na itakusaidia kufanya kazi nusu saa kabla ya mshughuliko. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini pia katika njia nyingine ya tano, tangawizi unaweza kuitafuna tangawizi mbichi. Unaweza ukatafuna kidogo sana. Hii pia inasaidia kuamsha nguvu za mwili na kuongeza nguvu vizuri. Kwa hiyo kama unaweza kutafuna pia unaweza ukatafuna kipande kidogo cha tangawizi. Watu wengi hawafahamu kuhusiana na tangawizi, lakini tangawizi ni nzuri sana na inasaidia kwa kiwango kikubwa ikiwa utaitumia vizuri. Lakini pia hapa kuna tahadhari kidogo, usitumie kupita kiasi, yaani ukafanya hali ya kupita kiasi. Lakini pia kwa wale ambaye una tatizo la tumbo acid, tumia baada ya kula ule mchanganyiko, lakini pia tumia kiasi. Lakini pia ili kupata matokeo mazuri tumia kwa kiasi, alafu pia angalia mwenyewe wewe na kiwango chako pia na afya yako, kwa sababu hapa nazungumzia kwa wale ambao wana tumbo la asidi ya kwa maana hapo tumezungumzia tangawizi, tumezungumzia limao, tumezungumzia kitunguu swaumu. Kwa upande wa limao pia na tangawizi, kama itakuwa kupitiliza itakuwa si nzuri sana kwa mtu ambaye ana tatizo la tumbo acid kwa ujumla. Kwa hiyo kama utatumia hivyo, hakikisha unatumia kwa kujiangalia mwenyewe na hali yako. Lakini hiyo ni njia ya asili ambayo ukianza kutumia utaona mabadiliko katika mwili wako na nguvu kwa ujumla, endapo utakunywa chai kati ya mojawapo hizo, lakini ikiwa ndani yake kuna tangawizi ya kwa hiyo itakupa wewe nguvu na stamina na utaona matokeo bora na mazuri kwa haraka. Pia ikiwa uko chini ya uangalizi wa daktari, unaweza pia kumuuliza daktari wako kupata ushauri zaidi kuhusiana na mchanganyiko huu pamoja na afya yako kwa ujumla. Lakini katika njia zilizo nzuri za kuongeza stamina na nguvu ya asili kwa mwanaume, inapendeza sana ukatumia mchanganyiko huo wa tangawizi pamoja na vitu vingine ambavyo nimetaja hapo, ikiwemo asali, limao pamoja na kitunguu saumu. Kama utakuwa na maoni, ushauri, usisite kuandika, lakini nikukumbushe kulike, kusubscribe katika chaneli hii uweze kupata mafunzo mengi.